Rasmi shirikisho la soka barani Afrika CAF imetangaza rasmi ratiba ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, huku ikipiga chini klabu ya Yanga na Azam kutokushiriki mashindano hayo. Shirikisho hilo limetoa tamko hilo kutokana na Tanzania kutoshiriki timu zaidi ya mbili kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo imemaliza kitendawili cha timu zipi zitakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika na lile kombe la shirikisho ambalo linaanza msimu 2020 2021. Klabu ya Yanga na Azam ziliweka matumaini makubwa ya kushiriki michuano hiyo baada ya Libya kuahirisha ligi yao, na Tanzania iliyokuwa na alama 14 ilikuwa na nafasi ya kupenya endapo Libya ingepigwa chini na CAF kutoshiriki Champions League. Taarifa rasmi imetolewa na CAF na imetaja nchi 12 zenye pointi ambazo zitatoa timu 4 kwenye mashindano hayo ya ndani ya bara la Afrika, ikiwemo nchi ya Libya ambayo haikumaliza msimu wake wa ligi kuu 2019 2020. Usajili wa timu hizo kwa nchi wanachama utaanza Septemba, yaani mwezi huu, na kutokana na janga lililokumba dunia na kusimamisha ligi nyingi zaidi, zingine zililazimishwa kusimama na CAF, na CAF wametoa ufafanuzi wa suala hilo. CAF wamesema nchi ambazo hazikumaliza ligi na zilitoa taarifa awali zinaruhusiwa kushiriki kwa mujibu wa msimamo wa ligi za nchi hizo, kwa maana ya timu ambazo zilikuwa zinaongoza ligi ya nchi hizo kabla ya janga la corona zitakwenda kuiwakilisha taifa hilo kwenye mashindano ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika na lile kombe la shirikisho barani Afrika. Pia imeelezwa kwamba nchi ambazo ziliahirisha ligi yao, timu zitaendelea na uwakilishi kwenye michuano kulingana na uwiano uliotolewa na shirikisho la nchi husika. CAF wamesema kwamba nchi ambazo hazijamaliza ligi wana haki ya kuchagua njia mbili zitakazoainisha klabu zitakazoainisha timu zitakazo kwenda kushiriki kabla ya kufungwa kwa dirisha hilo. Ratiba ya mchuano itaanza kwa raundi ya kwanza mwezi Novemba kati ya tarehe 20 mpaka tarehe 22, na timu hizo zitarudiana kati ya Novemba 27 na Novemba 29, huku hatua ya kwanza ikianza Disemba 11 mpaka Disemba 13, na baadaye zitakuja kurudiana kati ya Disemba 18 hadi Disemba 20. Dirisha la usajili litafungwa Oktoba 21 hadi Novemba 5, na litafunguliwa tena rasmi Novemba 6 hadi Novemba 19. Klabu ya Yanga ambayo ilikuwa na nafasi kubwa pamoja na klabu ya Azam kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa hazitakwenda kushiriki mashindano hayo kutokana na walikuwa wanategemea nchi ya Libya ambayo haikumaliza ligi kuu nchini humo. Walitegemea haitashiriki klabu bingwa barani Afrika na lile kombe la shirikisho barani Afrika, ambazo kwa sasa nchi hiyo inashiriki mashindano hayo, huku tayari imeshapewa ratiba na shirikisho la soka barani Afrika yenye maskani yake nchini Misri. Shirikisho la soka CAF limetangaza nchi ya Misri kushiriki rasmi kwenye mashindano ya kimataifa. Nchi hiyo ikumbukwe, ilisimamisha ligi ama ligi yake haikufika tamati kutokana na janga la corona ambayo ilikumba dunia, na nchi hiyo ilitoa tamko ama iliandikia barua shirikisho la soka barani Afrika la kuhitimisha ama kukatisha ligi hiyo kutokumalizika, na baadaye shirikisho la soka barani Afrika kupokea ombi hilo na kuiruhusu nchi hiyo kuja kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Ikumbukwe klabu bingwa barani Afrika anashiriki bingwa na Mtu anayeshika nafasi ya pili kwenye ligi za nchi ambazo hawana kombe la shirikisho kwenye nchi, lakini nchi ambayo ina makombe mawili kwa maana ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho, mabingwa ndio watakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kwa maana ya bingwa atakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, na baadaye mshindi wa kombe la shirikisho kama lipo kwenye taifa hilo ndio atakwenda kuiwakilisha nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kuna zile nchi ambazo zinakuwa zina pointi nyingi kwenye michuano hayo, ikiwa ni zile zenye pointi zaidi ya 14 ndizo zinakuwa na fursa ya kupeleka vilabu zaidi ya viwili, kwa maana ya vilabu vinne kwenye CAF Champions League na CAF Confederation Cup ambayo inachezwa na zile nchi wanachama wa CAF, ambayo Tanzania ina wanachama wawili kwa maana ya shirikisho la soka Tanzania TFF na lile shirikisho la soka visiwani Zanzibar, ambayo shirikisho la soka visiwani Zanzibar inatambuliwa na CAF japo haitambuliki na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, na lile inatambuliwa na CAF, na hivyo timu kutoka visiwani Zanzibar vinashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ikiwemo kombe la klabu bingwa pamoja na lile la shirikisho, huku klabu ya Yanga na Azam hazitashiriki msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na kutokufanya vizuri katika mashindano ambayo waliyashiriki, ambayo ilikuwa ikitoa tiketi ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika na kwenda kucheza shirikisho barani Afrika. Klabu ya Azam ilipoteza karata yake baada ya kufanya vibaya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na baadaye kushindwa kunyakua taji la kombe la shirikisho nchini Tanzania kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, japo msimu uliopita klabu ya Azam FC ilikwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa tiketi ya shirikisho la soka Tanzania TFF kufikisha pointi nyingi zilizoletwa na klabu ya Simba baada ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ikumbuke klabu ya Simba ilifanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika, ilifika hatua ya robo finali, huku ikiwa timu ya kwanza ama timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuvuka hatua ya makundi na kufika kwenye hatua ya robo finali. Kwa upande wa klabu ya Young Africans nayo imekumbwa na ghadhabu hiyo baada ya wao pia kukosa taji lolote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwemo lile taji la ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho nchini Tanzania kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Klabu ya Yanga kwa msimu wa tatu sasa haijafanikiwa kuchukua taji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe Yanga wanatamba na CV ambayo walikuwa nayo zamani ya bingwa wa kihistoria kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nikukumbushe tu kusubscribe kama bado, lakini kama umeshafanya kusubscribe, gusa alama ya kengele uwe wa kwanza kupata notification ya habari zote kubwa pindi zitakapojitokeza. Mimi ni Wenceslaus Peter.